Nyoyo za binadamu. Tutoke Kakamega turudi kidogo kabla kufika Nairobi na kuacha pale Nakuru ambapo mwenzangu Joan Leting anafuatilia masuala ya usalama. Kumbuka mtazamaji, hii ni wiki ya usalama barabarani, na ili kuweza kufanikisha uhamasisho wa masuala ya usalama barabarani tunazungumza na wahusika, wadau na vilevile wote ambao wanacheza katika usanjari huu. Joan, hebu tueleze zaidi, tuwafahamishwa kwamba kuna kongamano kule na vilevile hamasisho miongoni mwa wana bodaboda. Tupe uhondo kamili kuhusiana na hafla nzima hii.
Lofty, hujambo kutoka maeneo haya ya Nakuru. Hali ni shwari tu kama unavyoona, jua limeweza kuangaza kwa sana na mvua labda ni baadaye tu, lakini hivi sasa najiunga na wanabodaboda wa maeneo haya ya Nakuru. Kumbuka kuwa wizara ile ya usalama iliweza kusema kuwa itakapofika Mei 1 ambayo imeshapita, ni kuwa wanaboda walitarajiwa kuwa wamehakikisha wana leseni, pia wamehakikisha kuwa wameweza kupitia yale mafunzo na pia wana vifaa vile vya kuhakikisha kuwa kuna usalama kazini. Na hivi sasa ni ruhusu tu niweze kuongea na wao ili waweze kutueleza jinsi wamehakikisha kuwa wana usalama kazini. Asante sana kwa kujiunga nasi. Labda uweze kutueleza majina yako na labda unafanya kazi maeneo yapi?
Kwa majina naitwa Bernard Kosgei, niko kwa stage ya Spinit boda boda.
Labda utueleze ni changamoto zipi mnaweza kupitia kama watu wa bodaboda.
Ya kwanza ni maneno ya security, sisi na magari. Najua kitambo walikuwa wanaona kama sisi hatuna maleseni, lakini kwa hivi sasa tunashukuru Mheshimiwa Rama kwa sababu ametupeleka shule. Sisi wote watu wa Nakuru West Sub County, mabodaboda wote wamepelekwa shule. Sasa sisi tulimaliza mtihani na tuna expect this Wednesday tupate leseni yetu. Sasa tumejua maneno ya barabara, sheria zote tumezijua. Yeah.
Labda utueleze kuna zile vitu ambavyo Wizara ya Afya ilisema wanataka muhakikishe mmefanya Mei 1, labda mmeweza kuafikia hayo?
Kwa sasa tusema maneno ya leseni tumepata hivi karibu tutapata kwa sababu tumeenda shule. Maneno ya ma helmet tuko na helmet mbili. Ma jacket bado tunafanya tuko nayo, lakini very soon tutanunua ile yenye inatakikana. Yeah.
Labda kwa wenzako ambao wanafanya ile kazi ya bodaboda, unaweza kuambia nini kuhusiana na usalama barabarani?
Wenzangu wa bodaboda nawaambia wakiwa kwa barabara wazingatie sheria za barabara, na wakiona kama kuna gari inakuja inaregarega hivi, afadhali aondokee, kwa sababu yeye ndio bodi na yeye ni kila kitu. Yeah.
Asante sana. Labda niweze kuzungumza na wewe, labda jina lako ni gani na unashiriki maeneo yapi?
Majina langu ni Frederick Maina, mimi ni nabebea hapa Eveready stage. Na kwa saidi ya watu wa bodaboda, mi naweza sema at least saizi ni kuzuri cause hapo mbeleni tulikuwa na mashida, pengine umegongwa na gari, hauna license, inabidi mtu wa gari anakusukuma kwa kona umulipe, na pengine makosa ni yake kwa sababu hauna ile kujua, pengine stakabadhi zenye zinahitajika hauna. Lakini kwa sasa at least tuko sawa, tuko na kama ni insurance tuko nayo, driving sasa tuko nazo, tuko na stakabadhi zote, so hatuna wasiwasi hata tukiwa kwa barabara.
Labda ile unaweza waambia nini wana bodaboda wenzako?
Mi naweza sema wenye hawajakamilisha, okay, wenye hawaja comply na sheria zenye zimewekwa wajaribu ili wakuwe on the safe side, kwa sababu wakiwa hawana, tuseme kaa wakigongwa na gari ama pengine wamegonga mtu itakuwa ni shida kwao, lakini wakiwa na stakabadhi zote at least watakuwa on the safe side, kwa sababu mambo haitakuwa ngumu kwao hata kutatua kwa hiyo kesi.
Kulingana na wewe, ni nini haswa kinachosababisha ajali mingi katika maeneo haya ya Salgaa?
Salgaa siwezi sema sana, but naonaga watu wa matatu ndio wanauaga wanakuwa ignorant sana, kwa sababu anaweza kuja na kuovertake line yenye ana overtakeia anapata ni ako alongside na gari ishafika, yeye hataki kujua, bora yeye anataka afike amalize squad ndio arudi. Kwa watu wa boda, tuseme watu wa boda ni vile watu wanaonaga huyu hata nikimweka kando hakuna chenye anajua, furthermore hakuna kwenye atanipeleka kwa sababu hana kitu. Lakini kwa saa hizi At least tuko mbele. Na kwa watu, mtu mwenye naweza taka kushukuru sana ni Mr. Mheshimiwa Arama, amesaidia watu wa bodaboda sana, watu zaidi ya 2,000 ameweza kuwapeleka shule. Kwa saizi wako na insurance na wako na driving license, lakini insurance ndio ningewauliza wenye hawana, at least watie bidii wapate.
Shukran sana. Lofty, kama ulivyosikia ni kuwa wanaboda wa maeneo haya ya Nakuru wameweza kujipanga tu kuhakikisha kuwa wana usalama pale kazini, na itakumbukwa pia kulingana na takwimu za NTSA ni kuwa watu zaidi ya 3,000 wameweza kupoteza maisha yao kutokana na zile ajali za barabarani. Lofty.
Nama Joan, ulizungumza vizuri pale na inaonekana kwamba wengi wao wanashukuru tu kwamba wako na vile vibali, wako na kile kibali cha kuendesha pikipiki ukipenda bodaboda, yani leseni. Lakini kwa mtazamo wako tu pengine umepiga darubini, je, umeona vitu hitajika? Manake tumeshuhudia wanabeba watu watatu watatu, wengine hawana zile kofia za kujikinga kichwani kwa maana ya helmeti. Kwa mtazamo wako umeonaje, hali ikoje haswa?
Lofty, tumeweza kutembea maeneo mengi ya Nakuru na pia tumeweza kutumia zile bodaboda, na kukueleza tu kweli ni kuwa bado wasafiri pia hawatumii zile helmet, na pia wanaweza kupanda watu watatu ama wawili kwenye lile pikipiki. Sasa labda tu serikali ingilie kati na kuhakikisha kuwa haswa watu wanafuata sheria. Lofty.
Joan, ukamate boda moja angalau ikipeleke afisini kuweza kuya